Magofu, vikao, wakimbizi, kulikoni? Tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2022, mwakilishi wa kudumu wa Ukraine kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Sergiy Kyslytsya akitangaza kwenye Baraza la Usalama.
The ambassador of the Russian Federation 3 minutes ago confirmed that his president declared a war on my country.
Balozi wa shirikisho la Urusi dakika 3 zilizopita amethibitisha kuwa rais wake ametangaza vita dhidi ya nchi yangu, alisema balozi huyo. Huo ulikuwa mwanzo wa uvamizi wa Urusi, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres naye akizungumza na waandishi wa habari New York, Marekani,
President Putin, in the name of humanity, bring your troops back to Russia.
Rais Putin, kwa jina la utu wa kibinadamu, rejesha majeshi yako Urusi. Tunashuhudia operesheni za jeshi la Urusi ndani ya ardhi huru ya Ukraine katika kiwango ambacho hakijashuhudiwa Ulaya katika miongo kadhaa.
The operations inside the sovereign territory of Ukraine on a scale that Europe has not seen in decades.
Ni kosa na ni kinyume cha chata ya Umoja wa Mataifa.
It is wrong. It is against the Charter.
maelfu ya raia wa Ukraine walianza kusaka usalama, huku Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake na wadau nao wakisambaza misaada ya kibinadamu katika pande zote za mzozo. Katika kituo cha treni cha Lviv nchini Ukraine, wengine waliweza kupata usafiri wa kukimbia kusaka usalama. James Elder, afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF, akiwa kituoni hapo alisema
A lot of these families were in bunkers last night or 2 nights ago,
Idadi kubwa ya familia hizi walikuwa kwenye mahandaki jana usiku au siku mbili zilizopita. Hatimaye sasa wameweza kuelekea Poland.
and now they're finally able to get out to Poland.
Mwezi Machi, mkurugenzi mkuu wa UNICEF Catherine Russell akihutubia Baraza la Usalama alisema makazi, shule, vituo vya yatima na hospitali zote vyote vimeshambuliwa.
Homes, schools, orphanages, and hospitals have all come under attack.
Mipakani, maelfu ya watu walifurika kusaka kukimbia Ukraine. Shabia Mantoo kutoka shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR akisema
At this rate, the situation looks set to become Europe's highest refugee crisis in a century.
kwa kasi hiyo, bila shaka Ulaya inaelekea kukumbwa na janga kubwa la wakimbizi la karne hii. Umoja wa Mataifa ukazindua ombi maalum la usaidizi kwa Ukraine mwezi huo wa Machi, huku shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO likitangaza kuwa zaidi ya vituo 760 vya afya nchini Ukraine vimeshambuliwa. Lakini mkurugenzi wake mkuu Dr. Tedros Ghebreyesus akasema licha ya mashambulizi, tunaanzisha njia ya kufikisha vifaa kwa ajili ya vituo vya afya nchini Ukraine.
WHO is establishing
Huduma za afya ya uzazi nazo ziliimarishwa kama alivyosema mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi Dr. Natalia Kanem akiwa Moldova, moja ya nchi zilizopokea wakimbizi wengi kutoka Ukraine.
My team is protecting pregnant women from the risk of childbirth, even in the middle of a war.
Timu yangu inalinda wajawazito wasipate hatari yoyote wakijifungua hata katikati ya vita.
Hayo yakiendelea katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, Baraza Kuu likapitisha azimio la kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.
The result of the vote is as follows.
Nchi 141 zikiunga, 5 zikipinga na 35 hazikupiga kura kabisa. Mwezi Aprili, katibu mkuu Antonio Guterres akatembelea Ukraine akajionea hali halisi ya uharibifu.
Wherever there is a war,
Kwenye vita wanaoumia zaidi ni raia.
by civilians.
Kutoka hapo alikwenda Urusi akakutana na Rais Vladimir Putin ambaye kimsingi alikubali kuhamishwa kwa raia kutoka mtambo wa nyuklia wa Mariupol nchini Ukraine. Guterres alirejea tena Ukraine na kushuhudia usambazaji wa misaada ya kiutu. Shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO likageukia msaada kwa wakulima, ambapo afisa wake Pierre Vauthier alisema
It's absolutely crucial right now
ni muhimu sana sasa kusaidia wakulima. Kinachotia moyo ni kuona wananchi wa Ukraine wakijaribu kurejea katika maisha ya kawaida. Uwezo wao tu wa mnepo katika hali ya sasa.
to the current situation.
Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ukasababisha uhaba wa chakula, nishati na mbolea duniani kutokana na meli za mizigo kushindwa kuingia na kutoka Ukraine, moja ya nchi tegemeo duniani kwa bidhaa hizo. Mwezi Julai, baada ya mazungumzo baina ya Urusi, Uturuki na Ukraine yakiratibiwa na Umoja wa Mataifa, mkataba wa usafirishaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi ulitiwa saini, Guterres akiwa shuhuda. Na mwezi Septemba, akihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, huku video ya meli ya shehena ya nafaka Brave Commander ikionyeshwa, Guterres alisema
This ship is a symbol of what we can accomplish when we act together.
Meli hii ni ushahidi tosha wa kile tunachoweza kufanikisha tukishirikiana.
licha ya mafanikio katika usafirishaji wa nafaka nje ya Ukraine, changamoto ilisalia, hofu ya mashambulizi dhidi ya mitambo ya nyuklia ukiwemo ule wa Zaporizhia, na ndipo Guterres akasema bado nina hofu kuhusu hali katika mtambo huu wa Zaporizhia na viunga vyake, ikiwemo ripoti ya mashambulizi.
I remain gravely concerned about the situation in and around the Zaporizhzhia plant, including reports of recent shelling.
Siku chache baadaye, shirika la Umoja Mataifa la nishati atomiki IAEA lilifika Ukraine, ambapo mkurugenzi wake mkuu Rafael Grossi alisema watahakikisha wanaweka ofisi ya kudumu ili kusimamia usalama na ulinzi wa mitambo hiyo. Ingawa hivyo, mwaka mmoja hii leo bado mashambulizi yanaendelea, kama asemavyo Filippo Grandi, kamishna mkuu wa UNHCR alipotembelea Ukraine.
After one year, I think we're becoming
Baada ya mwaka mmoja, nadhani tunaanza kuzoea hii hali. Hatupaswi, kwa sababu inasikitisha kile ambacho uvamizi unafanya kwa nchi hii.
to the country.
Ndani ya mwaka mmoja wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, zaidi ya watu milioni 8 wamekimbia nchi hiyo. Zaidi ya milioni 5 ni wakimbizi wa ndani, ili hali theluthi moja wananchi wote hawako kwenye makazi yao. Watu milioni 17.6 wanahitaji msaada wa dharura wa kibinadamu, ambapo zaidi ya milioni 16 wameshafikishiwa misaada muhimu. Na sasa kwa Katibu Mkuu Guterres, kauli ni moja tu.
This war must end.
Vita hii lazima ikome.